La mwisho?
La mwisho mimi nasema upande wa siasa, vile huwa wanasema siasa BBI sijui nini nini, sijui Uhuru amefanya nini na nini.
Ndio.
Hii serikali iliundwa na watu wawili. Na jinsi iliundwa na watu wawili, ikiharibika ni watu wawili, sio mtu mmoja vile wanasema. Kwa sababu Uhuru ako ndani, Ruto ako ndani.
Naam.
Na hiyo ndio serikali ya watu wawili. Mambo ya Uhuru na Raila, Raila ni kama mtu amekujia kando na huyu hayuko kwa hiyo serikali. Kwa sababu saa hii serikali ikiharibika, hawawezi kulaumu Raila. Wanalaumu Ruto na Uhuru. Hawalaumu Raila. Raila anakataa, atasema ya kwamba mimi siko kwa serikali, mimi niko kwa upinzani. Na kama huyu pengine ananisupport tu, si ati inamaanisha mimi ndio naongoza nchi. Tunaelewana hivyo?
Naam.
Sasa Wakenya wajue ya kwamba mambo ya uchumi ya Kenya ikiharibika, Ruto, Uhuru, si handshake.
Naam.
Mambo ya handshake hiyo watoe.
Watoe.
Na mambo ya siasa wapige tu siasa, lakini wasiseme hata Ruto asimame mahali aseme ati Ruto, ati Uhuru na Raila ndio wanaharibu nchi. Hiyo anapotea.
Anadanganya.
Hiyo anadanganya raia wa Kenya na hii haitakikani.
Naam.
Sasa wacha aseme tu mimi nataka kura mnipigie, nami niongoze.
Niongoze.
Hivyo tu ndiye nataka.
Yaani kile ambacho nasema wakuwe na semi za ukweli.
Yes.
Wasikuwe wanadanganya, labda mtu alikuwa na mwenzake saizi unaona kama anamlaumu na yeye walikuwa pamoja.
Yeah. Sasa ukiwa na mwenzako na vitu viharibike, usimlaumu na mko kwa nyumba moja na yeye. Yeye haitakikani. Inatakikana tu serikali ni moja, Uhuru na Ruto, watu wawili.
Wawili.
Watu wawili. Hata Raila wenye wanataja taja huyu, yeye hatakani kuhusika kwa mambo ya uchumi ya Kenya kwa sababu yeye ni opposition.
Naam. Hajaongoza.
Yeye hajaongoza. Mtu mwenye anaongoza sasa hii deputy president wa Kenya ni nani? Ni Ruto.
Ruto.
Sasa huyo ndiye sisi tunataka tuangalie. Mbona hii uchumi inaharibika na wewe uko kwa serikali?
Aha.
Yeah.
Umesema vizuri. Kwa sekunde 30 unasemaje kuhusu BBI kuanguka?
Kati ya BBI kuanguka, BBI hata wanasaria wenyewe walichunguza ndani wakaona ya kwamba mpangilio haikuwa nzuri, haikuwa wamepanga mzuri, ilikuwa na shida. Na sisi tunasema ya kwamba kama ilikuwa na shida, wacha waifunje, alafu sisi kazi iendelee mbele. Wacha mambo ya BBI ikuwe kando.
Kuanguka kwa BBI ni kuanguka kwa Raila vile wanavyosema wengine?
Hapana, sio hivyo. Kuanguka kwa BBI sio kuanguka kwa kura ya president.
Naam.
Kura ya president iko tofauti na BBI.
Tofauti na BBI.
Mtu anaweza kukataa BBI na apigie president na president apite.
Naam. Aha.
Iko hivyo.
Asante sana mwenyekiti, amesawazisha maneno hapa kweli kweli.